Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dada wa Taifa Mange Kimambi ameamua kumchana Kajala na kumwambia kwamba Kajala ni mama mbovu Tanzania nzima, haijawahi kutokea. Hii ni baada ya video zake na Rayvanny kuweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kile ambacho Kajala alikiandika kulaumu watu ambao wamekuwa wakimsema vibaya mtoto wake, na akafikia hatua ya kusema kwamba kuna watu wanajihusisha na mapenzi ya kinyume na maumbile, lakini wako bize kumsema binti yake, anaweza kuwaumbua katika kile ambacho alikiandika. Watu wakawa wanasema kwamba mtaje ambaye anajihusisha na vitendo hivyo, anamsema binti yako, lakini Kajala aliishia pale. Sasa Mange ameamua kuja kumchana kile ambacho kwa upande wake anaona ni sahihi. Mange anasema kwamba Kajala ni mama mbovu Tanzania nzima, na Mange ameenda mbali akamwambia Kajala amuombe radhi Hamisa kwa sababu Kajala alijiliza sana kipindi kile na kudai Hamisa ndiye aliyemchukua binti yake na kumpeleka kwa Rayvanny, wakamnywesha pombe kisha wakampiga picha zisizokuwa nzuri. Na kama unakumbuka ilikuwa ni mwezi wa kwanza, sakata la Paula na Rayvanny ndo liliibuka. Kajala alizungumza maneno mengi sana na aliandika waraka fulani mrefu sana kupitia Instagram page yake. Sasa Mange ameona hapana, unalaumu watu lakini binti yako ana kiss na Rayvanny mbele yako, anafanya vitu mbele yako, halafu unakuja kulaumu watu. Kwa nini ulimlaumu Hamisa? Mange kupitia Instagram page yake aliposti ile screenshot ya kile ambacho alikuwa amekiandika Kajala siku ya jana na kusema kwamba kwa vile mmeniomba sana, haya ngoja nitie neno. Kajala, wewe ndio mama mbovu Tanzania nzima. Yaani wewe hujui maana ya kuwa mama. Na kwa sababu hii huyo mtoto miaka 10 kutoka leo atakuwa ulipo wewe sasa hivi. Maana unampitisha mule mule ulipopita wewe. Yaani kila mistake uliyoifanya wewe kwenye maisha yako ndio unampitisha mwanao. I'm not saying mimi ni mama bora. Mimi nina issue zangu pia na binti yangu alikuwa huko UK, ingawa hatukuwa sawa, lakini najaribu kuweza kumweka sawa na awe bora. Ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto na mabaya ya dunia hii, bali unamshika mkono na unamfundisha kuyafuata hayo mabaya. Ndiyo, sometimes kuna watoto wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it is different I say. I say nimeishi na wazungu miaka mingi, ila hata wamama wa kizungu sionagi wakifanya huu upuuzi na watoto wao teenagers. Kajala, 2 weeks ago umeonekana asubuhi unampika Paula hotelini alipokuwa kalala na huyo bwana yake. Kweli mtoto anamaliza kufanya vitendo vya kiutu uzima, halafu mama unaenda kumchukua asubuhi. Sometimes kuzaliwa na uzuri ni kubaya. Paula kinachomponza hapa ni kuzaliwa mzuri, ila masta wangapi Tanzania walikuwa wazuri eji ya Paula, ila hadi leo wamedoda. Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa hivi why anataka mtoto naye ategemee uzuri? Paula sio kulaumiwa. Mimi pia nishapita hiyo age ya kumpenda mwanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni sababu nilikuwa na mzazi ambaye hakunisupport hata chembe kwenye huo upumbavu. Seriously, I feel so bad for Paula. Hana mtu wa kumprotect na kumlead hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimuoa, so what? She is too young for marriage. Huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye, then what? Alafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha public kwa Hamisa. Ulimchafua mno. Leo mtoto wako anafanya vitendo vya kiutu uzima mbele yako mwenyewe. Ukaja kujiliza kwangu na story ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsupport Misa, nikakaa mbali. Kumbe Misa hakuwa na kosa. Mpaka leo mimi na Misa hatuongei sababu ya ile issue, halafu leo wewe ndio una support kile kile ulichokilalamikia. Kajala unalaana wewe. Anyways, I am sorry Misa, nilikukosea. I don't care about speaking again. This is just for my own peace of mind. Akawa ameishia pale kwa kumwomba Hamisa msamaha, akimwambia Hamisa, naomba unisamehe, sina haja ya kuzungumza tena yale ambayo yalitokea, lakini nataka tu amani ya moyo wangu. Ndicho ambacho alikimaliza. Mange alichokiandika alikuwa akipeleka lawama kwa Kajala kwa sababu Kajala amekuja kutukana. Kajala anasema wamkome binti yake na akatukana, ikasemekana kwa wajuzi wa mambo, inasemekana lakini kwamba alikuwa akimsema Kwisa Mzee Mkavu. Lakini kile alichokiandika kwamba mkome binti yangu, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, naijua Dar vizuri, unamsema binti yangu sijui nini. Na sio tu yule ambaye amekusudiwa kuandikwa hapo, lakini watu wengi sana katika mitandao wamemsema, na watu wakawa wanamwambia Mange alizungumzie kwa mujibu wa Mange. Kwa Mange akasema wache nitie neno. Mange anasema Kajala ni mama mbovu, hajapata kutokea Tanzania nzima, kwa sababu kama mzazi unatakiwa kumlinda mtoto wako. Mange anasema kuna siku Paula alilala hotelini na Rayvanny, Kajala asubuhi akaenda kumchukua wakaondoka. Anasema ameishi na wazungu, hajawahi kuona haya ambayo wanayafanya Kajala na mtoto wake, kwa sababu wazungu si unajua wana maisha fulani, binti anaweza kavaa nguo ya ndani hapo kinguo kidogo akawa na baba akawa na mama, lakini hii ya Kajala Mange anasema imepitiliza. Mange anasema Kajala, wewe ni mama mbovu Tanzania nzima. Sawa, kuna mabinti wanazibuka wanawashindwa wazazi, lakini mzazi unarudi nyuma unamtengeneza mtoto wako. Kwa nini unaruhusu ambayo yanatokea? Wewe pia ulikuwa ni mzuri mara 10 ya binti yako. Uzuri wako umekusaidia nini? Kwa sababu eti binti yako amezaliwa mzuri ndio utambe kiasi hichi katika mitandao. Rayvanny anakuja anampa mapesa mbele yako, anamshikashika kiuno, anafanya nini? Unajisikiaje kama mzazi? Walikuwepo wazuri wangapi Tanzania, mastaa? Sasa hivi wako wapi? Wamedoda. Mange anasema hivyo kwamba wamedoda. Sijui kina nani, hata angetolea mfano tukawajua jamani. Tukaweza kujua fulani na fulani alikuwa mzuri kumzidi Paula, sasa hivi amedoda, ingawa hajawa mention, lakini anasema ni mastaa wangapi ambao walikuwa wazuri kuzidi binti yako lakini wamedoda. Na Mange anasema kwamba Kajala amuombe Hamisa msamaha tena kweupe kabisa public, yani watu wote waone, kwa sababu kipindi kile zimetoka zile video zao Paula pamoja na Rayvanny. Kipindi hicho Kajala na date na Harmonize, Kajala aliandika akasema kwamba Hamisa ndiye alimchukua binti yake akampeleka kwa Rayvanny, wakamnywesha pombe kisha wakampiga video chafu. Akasema kwa hiyo Hamisa ndiye ameshiriki kumharibu binti yake. Na Hamisa alisema kwamba atamletea wanasheria wake, na wanasheria wa Hamisa walitoa notes, wakamuita Kajala wakamwambia watampeleka katika vyombo vya sheria aombe radhi na atamlipa Hamisa gharama za kumchafua. Na Hamisa alivyotoa ushahidi, watu wengi kwenye mitandao wakaanza kumtukana, we Hamisa una tabia mbaya, unaharibu watoto wa watu, sijui nini. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini kumbe haya mapenzi ya Paula na Rayvanny si kwamba eti Hamisa ameunganisha. Kwa mujibu wa Mange, anasema kwamba hawa wanajuana kitambo. Kajala unajua kila kitu. Kajala unamchukua mtoto wako hotelini, ametoka kulala na Rayvanny, anafanyiwa vitendo ambavyo unavifanya mama vya kiutu uzima. Unamruhusuje binti yako? Unamharibu. Kwa Mange ameandika mambo mengi sana, yani ameandika mambo fulani mazito mazito, tukaona si mbaya tukujuze uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Mambo yamekuwa hivi, binti wa miaka 19 anaiendesha mitandao kama mtu mzima wa miaka 60. Paula shikamoo kiukweli. Drop comment yako katika hili alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.